Furaha sana manake leo natembelewa na wajukuu wangu wawili, wamenitafuta kwa muda mrefu wakitaka niwashauri. Kwa hivyo leo nimewakaribisha katika makazi yangu ya kazi, nikawaambia wakaribie na watakuja tukae nao, niwashauri, tufurahie, tunywe, tule na tuzungumze pia. Karibuni sana wajukuu wangu. Wow. Haya jamani, kama nilivyowaambia kwamba leo nitakuwa na wageni wajukuu wangu, basi naona tayari sekretari wangu ashanitayarishia mahali wageni wangu watakuja kukaa. Saa hii tunasubiri tu wageni waje tuanze mazungumzo. Karibuni sana, ninawapenda nyote.
Ah, mwana inakuwaje?
Ya, poa.
Babake fresh sana.
Freshi umefika.
Yente. Alhamdulillah.
Tuko tukamuone.
Tuishie ba tuingie. Eh. Bana kijiweni kule kitaa.
Naam. Aha.
Bana wanasemaga msituroge sana manake nesi akichanganya majibu sio kupenda kwetu.
Mhm.
Enda bana mwanangu, inakuwa vipi, uko fresh?
True, true. Nashukuru Mungu anasaidia, tunapata haja zote kubwa na ndogo, and we are here back again tena kwa the greatest show, the number one, The Gap Show.
Mhm. Mhm. Alhamdulillah. Oh my. The illest, the dopest. Kweli. Sasa bibi, wajua sisi tumebalehe juzi juzi tu.
Mm.
Mwana tunaumia sana. Roho zetu zinavunjwa,
Mm.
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 glass kando kama yani tunaumia. Tunataka kuoa, lakini sasa tunamuoa nani?
Mm. Mm.
Manake huku nje vyuma vimekaza.
Mm.
Wasichana ambao tunawatafuta hawana vigezo ambavyo tunataka.
Mm.
Ukitafuta yule ambao ana vigezo ambavyo unataka, ana mapungufu yake fulani ambayo unahisi hapa hapana.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sasa ndo tumesema leo wacha tutembee, tuje tupate mawaidha, tuje tupate wisdom.
Mm. Mm.
Do you know wisdom, my brother?
Mm, kabisa.
Ulisoma kaka?
Bro.
Oh, busara.
But si kizungu, busara, Kiswahili.
Ah, busara.
Mimi Kiswahili, mambo ya wisdom, mimi najua tu wisdom msanii,
Oh, unasoma kwa fresh. Mm, tuachie wale.
Ah, ah,
lakini busara.
Mm.
Tunakuja kutafuta busara kwa bibi,
ah,
Mm.
angalau tupeleke na mtaratara, tuambie bana
Mm.
ah, ah.
unaendaje, si ndio?
Manake pia ameumia sana.
Yeye pia. Kwa hivyo ni kama nyote kimewaramba.
Yeye kimemramba sana manake he's a father of three daughters.
Ah, ah. Lakini mmeniambia jamani, ndo mmebalehe nyinyi.
Vijana wa miaka 16.
Ah?
Sasa wajua mimi sasa.
Mmeniambia ndo mmebalehe.
Yes, sasa mimi huyu nikaa alianza mchezo
Mm.
Mapema
mapema
Mapema.
tulirauka.
kabla.
Mm.
Mm.
Sasa mimi
Wewe ulikuwa unafanya practice.
hata sijui nitasema vipi, lakini ilipita tu.
Mm. Ha.
Lakini sasa yeye
Mm.
Ah.
ndo alinipotosha sasa.
Ah, wapi?
Mm.
Mm.
Lakini ndio tumekuja hapa, mambo yatanyooshwa.
Haya.
Sasa hongereni kwanza kwa kubalehe.
Mm.
Pili, mmeuliza swali, mnataka kuoa nani? Usioe mwanamume mwenzako.
Ah, hiyo kwanza hiyo.
Toba.
Oa, oa.
Kwanza songea kidogo.
Si, wamesema ngoja, samahani, si yeye ameuliza kama aoe nani, ndo na mimi namwambia asioe mwanamume mwenzake, lakini naomba upate msichana,
Songa mbali kidogo, songa kwanza kidogo. Eh, kweli. Mm.
Mm.
na msichana huyo usipewe msichana aliye kamili.
Mm.
Pewa msichana ambaye utamtengeneza awe vile unavyotaka, kwa sababu mara nyingi sana vijana kama nyinyi ama tuseme wanaume wengi wamekimbilia kwa kutafuta vitu vizuri. Mwanamke siku zote ana vipande, Hawezi kuwa kamili mwanamke.
Mm.
Unaweza ukampata ana shepu nzuri, unaweza ukampata hana shepu lakini ana sura, unaweza ukampata hana sura lakini ana mguu, unaweza ukampata hana nywele lakini ana pua nzuri.
Mm. Mm.
Mwanamke hajapewa kila kitu, alipewa vingine vikapunguzwa.
Mm. Hayuko perfect.
Na ndio maana nyinyi wanaume mlipewa kwa kuona. Ndio maana ukaona unasikia mwanamume anasema, ah, nimependa ule mguu. Mwingine anasema ana shepu yule. Mwingine anasema akicheka jamani mwanya unanimaliza.
Mm. Mm.
Sasa vitu hivi ambavyo mmeviweka nyinyi wavulana vimewafanya mpaka sasa mnasema tunatafuta hatujapata. Ni kwamba haujaamua. Utakapoamua utapewa mke yule ambaye wewe mwenyewe umemtaka, utapewa mke ambaye mtakubaliana na yeye, utapewa mke mtakayesikizana na yeye, na Mwenyezi Mungu akiwajalia basi afungue riziki.
Mm.
Kwa sababu wengine wanasema mimi nataka mke ambaye tayari anajiweza.
Mm. Mm.
Hujui zile mali alizitoa wapi. Wengine hata ni urithi wa mababa zao tuna mababu zao.
Mm.
Lakini tafuta yule ambaye mtaanza na yeye, haswa zikiwa kama vile hadithi paukwa, kama mlilala chini mkaamka, alisoma ukasoma, changamoto ziko mkapitia mpaka mkaja mkainuka.
Mm. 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 Mm.
Usikubali kusoma ndoa ya mtu, njoo usome yako, ujifanye yako iwe role model wa wewe mwenyewe ndoa yako.
Mm.
Mm.
Ndio maana ukiwa vile basi itakuwa rahisi sana kumpenda, kumchagua mwanamke.
Mm.
Lakini kama unatafuta vigezo, vigezo hautavipata. Nyinyi wanaume vile vile mnatumia uongo kuwanasa wanawake.
Mm.
Unasema mimi nafanya benki, useme unauza maji babu na mkokoteni wako.
Mm.
Unasema wewe sijui ni dereva wa meli, na hata wewe si dereva wa meli, wewe ni wa pikipiki.
Meneja, we ni meneja.
Mm.
Jikubali vile ulivyo kwanza. Ikiwa hutaki mtu asikudanganye, basi na wewe usidanganye. Kwa sababu kama huyo msichana utakuja kumchukua, kisha baadaye aje awe wako, mfunge naye pingu kwanza, mumpeleke kwa wazazi, mshaelewana, ulipiwe mahari, ufunge naye pingu, ujue sasa ule ni wa maisha.
Mm. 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 Mm.
Sasa utakapotumia uongo, lakini huyu msichana atakapokuja sasa awe wewe ni mume na yeye ni mke, ule ukweli sasa utaanza kujitokeza. Na ukweli utakapojitokeza, basi kama ilikuwa penzi lilikuwa 100%, ile penzi litapungua, litafika hata 60.
Yeah.
Kwa sababu ya nini?
Mm.
Atasema kwanza tayari wewe ni muongo. So kama tayari ulinitongoza na uongo, na huko mbele kukoje?
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Mm.
Kwa hivyo kwanza jikubali wewe. Je, mimi nasoma ama nachezea maisha? Ama natafuta bibi kwa sababu babangu na mamangu ni matajiri? Ama natafuta bibi kwa sababu tayari nishaanza kuchimba visima napata? Umejieka vipi kwanza? Ndo sababu sasa huyu mimi nakubali awe msichana ama awe yule wangu ambaye nitamuoa kimaisha. Mmesema mmevunjwa moyo sana.
Mm.
Ni kwa sababu hamna,
Mm. Mjini.
Kimeturamba.
wacha nikwambie, mnavunjwa moyo kwa sababu hamna mielekeo.
Mjini.
Mtu akienda dukani
Mm.
Mm.
aseme ukweli.
Mm.
Usiende ama hata ukienda kwa chemistry tuseme.
Mm.
Ikiwa umeenda pale kununua Panadol, we sema tu mimi nataka Panadol.
Mm. Panadol. Eh.
Lakini usiende ukaanza kusema ile dawa yenye inafanana na Panadol hivi, pia hiyo hiyo bado ni nyeupe nyeupe ndefu ndefu.
Mm.
Haujapata jibu la kisawasawa. Lakini je, we pia umejibebaje kama mvulana? Je, umejiamini?
Mm.
Maanake usitake tu kwenda kucheza mpira ati kwa kuwa fulani anacheza mpira. We unaweza kucheza mpira?
Mm.
Unataka kumchukua msichana. Je, unaweza kumhudumia msichana? Je, unaweza kumpenda kwanza? Ama moyo wako una maua unatundia kila mmoja utakayemuona? Si unaona sasa?
Mm.
Sasa hivyo ndio imechangia mpaka mnasema mmevunjwa moyo, kwa sababu una kila ua unatunda ukipatia huyu. Huyu akikuvunja moyo unarudisha tena ua unatunda unapatia huyu.
Mm.
Huna ule msichana ambaye hata lake likinyauka bado utatunda hilo hilo mpelekee. Hapo ndo mnasema mmefanya nini? Mmevunjwa moyo, ati wasichana ni wabaya. Hakuna msichana mbaya, vile utakavyomweka.
Mm. Mm.
Mbwa akiwa mdogo, samahani kwa hilo,
Mm.
Mm.
mfunze kuanzia hapo, hatokuja kudhalilisha, manake amezijua sheria gani?
Mm. Mm.
Sheria zako.
Mm.
Lakini kama we unampa sheria hii leo, kesho mbadilishie, mwisho atakuuma, kwa sababu ataona huyu hapa hakuna usalama.
Mm.
Sasa wewe kama wewe kijana, ama wewe kama wewe unavyojipata, huyu msichana ambaye alikufanya ukavunjika moyo, maanake umesema umevunjika moyo sana, mpaka unasema huoni we thamani ya kuoa, ama huoni we thamani ya kuwa na girlfriend.
Mm.
ama ni ile chapo ulale upite.
Mm.
Itaenda mpaka wapi we kama mvulana? Kwa sababu kila mwaka tunasema happy birthday, kumaanisha unakuwa.
Mm. Kweli.
Ulipotoka sipo sai, na unakoenda pia si pale ambapo Sasa ukitaka msingi wako ubaki ukiwa sawa mpaka juu, unaanzia wapi?
Mm. Unakoenda pia kuzito pia. Mm. Chini.
Chini.
Hata nyumba isianguke ni msingi.
Mm.
Sasa misingi yenu nyinyi mumeiwekaje?
Mm.
Nyinyi kama manake mnasema majenzi, sisi ni vijana wa siku hizi.
Speaking of mambo ya Gen Z, bibi umesema hapo awali kwamba huwezi pata the perfect lady ama the perfect woman, Utampata na hiki hana hiki, so ni wewe mwenyewe ujitengezee mtu unayemtaka, si ndio?
Yes. Mm.
Kama sijakosea. Lakini shida sasa ya hawa majenzi wetu wa siku hizi, wewe ukijaribu kumtengeza kama yule mke unayemtaka, vurugu, unani control, unanipangia maisha, huwezi nipangia mimi bana,
Hataki. Mm. Hata kwetu sijai, mamangu hajai nifanyia hichi, wewe unanifanyia kama nani?
sasa unapata sasa kesi kama hiyo, sasa unashindwa wewe kama mwanaume uifanyeje? Sababu mimi kuna bibi najua bibi anafaa behave hivi, maybe nitatry kufanya kukufunza, lakini sasa nikikufunza hivyo kwako unaona na kunyanyasa.
Mm. Uchukulii poa.
Unajua kwa sababu gani? Wacha nikuambie, hata mtoto akikosea inategemea unamuonya vipi.
Mm. Yeah.
Alafu kwanza hao wasichana wenu inategemea mmewapata wapi, kwani wengine mmewapata misikitini, afadhali mcheke mjiseme wenyewe. Wengine mmewapata misikitini, wengine mmewapata makanisani, na wengine mmewapata humo humo.
Mm. Mm.
Urongo kweli?
Ukweli.
Sasa umempata wapi kwanza huyu msichana wako?
Kweli. Mm.
Na ulipompata tu, na wewe na ulikuwa watoka wapi ndo mkapatana hapo?
Nikapatana.
Sasa nyote kitambo hiyo nini moto huo mpaka ushuke ndo uwe sawa, lazima mkubaliane.
Mm. Mm.
Ushuke kwanza na yeye mwenzako afanye nini? Kwa sababu katika maisha ni tone kwa tone, kurambishana ukwaji.
Kweli.
Ikiwa hata kama ulimpata baa ni mlevi, huyo huyo unaweza muongelesha na akarudi chini, kwa sababu mwema siku zote huamui.
Mm. Mm.
Hakuna mzuri kwa mzuri, lazima utasikia yule ana ubaya wake. Hata ukamwona nani ana ubaya wake mahali, lakini mjaribishe kumuonyesha elimu yako, mjaribishe kumuonyesha mimi hivi ndivyo nilivyo, ama mjaribishe kumuonyesha maadili ya jamii yetu, tulilelewa tuwe hivi.
Mm. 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 Mm.
Unajua pia saa nyingine nyinyi nanyi mmesahau paka maadili.
Mm.
Ulilelewa uwe mvulana mzuri, ulilelewa mcha Mungu, unajua kulisha mbuzi na ng'ombe.
Mm.
Saa hii wewe hauwezi hata kuwasha moto, ni nyinyi tu na huku na huku.
Mm.
Sasa na yeye alikupata huko na huko, kumrudisha ndo aje hivyo.
Atakuchukulia hivyo. Mm.
Na pia ukimpata, wacha kwenda huko na huko, kama hutaki yeye aende huko na huko, mrudi nyote mukae.
Mm. Mm.
Lakini we mwenzako unataka abakie, ye wewe uende, havitakuwa babu.
Mm.
Lazima mrudi chini, umwambie basi ni mimi nilikuwa naja kule kwa kukutafuta wewe, lakini vile nimekupata kule siendi tena, sasa tutulie mimi
Acha tutulie.
Hapa hapa.
na wewe.
Mm. Unasema huruma ibaki estate.
Ibaki estate tu.
Sasa bibi, umetuambia kwamba kuna masala kama mtoto wa kiume lazima ujue kama upo hapa kwa kama una chapa ilale ama unamtaka pia. As a man you are the only person who knows whatever you want. And what if inatokea kwamba huyu mtoto wa kike wewe unataka kuwa naye, yupo sawa, yupo nini, yupo freshi, lakini yeye pande zake anataka tu pastime, ila hakwambii, lakini vile vitu ambavyo anakufanyia unahisi kwamba hapa naweza nikabaki, hapa naweza nikatoka, ila unawekwa katika hali ambayo hata wewe mwenyewe hujielewi.
Maslahi.
Maana unapata unaona mambo yanaenda, lakini at some point pia unaona feel kuna mapenzi inakaa pia exactly.
Hapa kuna mapenzi, lakini pia inakaa ni kama hapa kuna mtu anatafuta maslahi hapa. Sasa sijui.
Sasa hapo unapata kuna tandabelua kabisa, kuna tafrani issues, yani unashangaa utafanya nini?
Hapo hata hakuna tandabelua kwa sababu hakuna tandabelua kwa sababu nyinyi sana sana wanaume haswa, na mtaniwia radhi ya kwamba nyinyi siku zote mna vichwa viwili.
Yeah. Mm.
Sasa kichwa kimoja kikiacha kuwaza, chengine chasimama.
Kweli.
Sasa nyinyi mara nyingi mnatumia kichwa cha pili.
Umesikia hilo bro?
Umesikia?
Nipo akili kichwani,
Akili kichwani.
Sana sana.
akili kichwani, akili kichwani.
Akili kichwani.
Sasa nyinyi sana mnasimamisha kichwa cha pili.
Yes.
Hicho kikifanya tu kikimaliza, basi ndo unarudi unasema ah, na huyu msichana, huyu msichana sasa ndo tunaishi na yeye ama, lakini ashakuzubaizisha, ashakuweka morali, ashakuweka motisha, unaona kama uko Amerika,
Ndo unatumia cha kwanza sasa. Ushachanganyikiwa.
Yani ashakusoma.
kichwa cha pili kishasimama, lakini kitakapolala tu kichwa cha pili ndo, ah, na huyu sasa huyu ni mke ama amekuja kwa sababu ya rasilimali zangu aondoke. Lakini umemwonyesha mwenyewe, umemwonyesha kama una rasilimali. Usianze kutongoza mwanamke na uanze kumwambia mimi nina nyumba niliyoachiwa na babangu, kila mwisho wa mwezi naingiza 300,000. Haja kuuliza.
Ni wewe mwenyewe umemwambia.
Ni wewe mwenyewe umemwambia. Kesho akikuomba pesa ukisema huna, atakukumbusha tu, uliniambia wewe kama babako alikuachia hichi na hichi. Au unaona umejifunga?
Sasa watoto wa kiume pia ufanye pia kubania.
Nimekwambia mnatumia uongo. Natumia uongo kuwanasa wasichana wakupende. Kuna yule anasema natumia tu uongo ila nimpende yule. Lakini kuna wale anasema natumia uongo mpaka niingie pale katikati kwake, kwani yule ni nani? Yule hata kama ni mtoto wa nani?
Lakini pia bibi tuko
Unaona? Mna mpaka mnauza vitu.
Ndo ubambe tu mtu.
Ati mnaenda mkachezee, mnaenda kuchezea kibaba.
Kweli?
Kibaba ni cha nusu saa tu. Kikilala ni hivyo baba.
Ni hivyo.
Kichwa cha pili
Halafu sasa unajuta. Kwani ningetulia? Ni kichwa cha pili kilikuwa kimesimama, hakingesikiza kichwa cha kwanza, na hiki kichwa cha kwanza ndo kimebeba akili.
kilikusumbua.
Lao mngekuwa mnakikanya, hamungekuwa hivyo. Tumieni kichwa hiki cha kwanza, ya kuwa mimi nataka nini kwanza. Nilisoma niwe nani? Nilikuwa mwanamume. Baba anajua kama mimi ni mwanamume. Babangu siku moja pengine Mwenyezi Mungu atamchukua. Mimi kama mimi ndo first born, niseme kwa mfano, nitaonekana kama vipi? Ndugu zangu wananiangalia kama nani? Je, wananiangalia kwa kucheza na kuachana? Wananiangalia kwa kuweka misingi vizuri katika jamii? Wananiangalia kwa sababu wasichana hakuna mbaya duniani. Hakuna mbaya. Wasichana wote ni wazuri. Lakini hata hivyo, hata kama wasichana wote ni wazuri, nikupe mfano tu mzuri.
Yes.
Hauwezi ingia supermarket na ukanunua kila kitu.
Kweli.
Na kila kitu ambacho kiko kwenye supermarket kimeaminiwa ni kizuri. Lakini utaenda tu uokote kile unachotaka utoke. Hivyo hivyo. Kunaye ambaye ni wako, utakwenda tu mshike na useme wacha tuishi. Kwa hivyo msiwe na pupa sana katika maisha.
Alhamdulillah.
Msiwe na tamaa sana za kuangalia hawa wasichana. Msiwe na tamaa sana za kupenda ati kuna shape, kuna nini msichana yule. Na usiseme huyu ni mshamba. Hakuna kitu kishamba. Kila kitu hufanyika na kikawa sawa. Ni vile utakavyokifunza na vile utakavyokielekeza. Manake ukisema yeye ni mshamba, hata wewe pia ni mshamba. Kwa hivyo afadhali mshikane, muelimishane na muwe sawa.
Washamba wawili.
Baya. Nasikia kuna vazi linaitwa bubu. Bubu, bubu, eh.
Bobu.
Si buibui bro.
Bobu.
Bubu, eh.
Bubu.
Bubu.
Mimi the only complicated nguo ya wasichana najua ni palazzo.
Eh. Unajua ni ipi? Palazzo.
Sijui hata inakaaje, nasikiaga tu palazzo palazzo palazzo.
Sawa. So kama unataka kuvalia vifresh, unataka wedding gowns, unataka hiyo bubu, unataka pia nasikia kuna vitenge, nasikia nini, yote hayo.
Aha, palazzo, dera. No.
Bana, visit Chamviga, wako pale Syokimau, Katani Road, Ripon Plaza, room ni 3 ngapi kaka? Amazing.
304, third floor.
Third floor, sio? And bana pia kama umeweza kuvisit pale Mombasani pia, hujaweza kupiga fade yako moja amazing, naona umevaa kofia.
Aha. Ah, si unajua.
Ah, mwana Habari.
Pitia pale Hebana. Hapo ndo si utushinda kila time eh. Ikiwa Mombasani, pigwa shave yangu freshi, masaji masaji pale, naingia ndani ya spa, nikitoka hapo fresh.
Ukiwa downtown kule. Kando kidogo. After umekandwa bro, pia kama una sehemu ya kulala ya kutuliza kichwa cha kwanza ambacho ni kinabeba akili, sijui kama unanisoma. Yes, ingia pale Plaza Beach Bamburi.
Aha.
Mwana amazing services yani.
Ah, kabisa.
Bibi, mwanzo lazima mwanamke awe na sura nzuri.
Ha.
That's the first thing.
Asante.
Lazima upendeze. Lazima upendeze, ndio yani ndio hicho ndio kitu ambacho kinavutia kwako, ndio sababu naja kwako. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili. Aya.
Nyash.
Sema
Lazima uwe
Awe na speaker zime
pika shangingi sabufa hivi yani kiketi hivi nikiwa hivi sebuleni akipita hivi siku moja anasema
na sabufa.
Speaker zina nini?
ah, mashallah.
Unajua zitaleta nyimbo za kisawasawa.
Mashallah.
Na wewe baya waangalia nini?
Mimi
Mimi kama tu ndugu yangu bana, kama tu ndugu yangu
Ah, we muhuni kunishinda.
Mwalisho wa kiapo kimoja.
Ah, muhuni.
na kusema tu kweli, number one, unajua lazima
Mm.
Sura.
okay, hiyo number one.
Mm.
Alafu unajua sasa mimi bwana, wanasemaga ati mimi oh, rangi sijui mweusi oh, so sitaki kuharibu watoto.
Mm.
So number one na number two naangalia pia rangi hiyo inavutia. Alafu bana pale kwa
Shape.
Mm.
hapo ukiwa na shape yako amazing,
Kwa hivyo speakers zinajali, rangi
Mm.
kabisa, rangi, alafu
inajali na sura
Ah,
sura, tabia tutajua mbele.
inajali. Kwa hivyo tuseme tabia
watatumia zako.
Tutatumia zangu, mimi mtoto mzuri, tutatumia zangu
kwa hivyo tuseme nyinyi mnaangalia sura, wengine wanaangalia speaker, sijui kama mnaangalia Twitter na wengine
Eh. Mm. Mm.
zote
Zote.
wanaangalia rangi.
zote zote.
Utaangaliaje nini Twitter na speaker na Twitter zinaangaliana?
Mm.
Swali ni kwamba huyu mtu umempenda
No.
Mm.
na ako na speaker nzuri kabisa na umemchagua, umekaa naye, lakini tulalavyo sivyo tuamkavyo.
Mm. Mm. Kweli.
Wewe umependa kwa sababu ya spika, ungempenda tuseme, sivyo tulivyosema, mnaangalia na kwa sababu ya sura, huyu msichana mzuri akicheka mashallah, lakini tulalavyo kama nilivyowaambia sivyo tuamkavyo.
Mm. Mm.
Ule apata ajali, je, bado utaendelea kumpenda
Eh. Eh.
Tricky,
eh?
Mm.
tricky, tricky.
Bado utaendelea kumpenda?
Mm.
Umesema tabia zitajifunza huko mbele mbele.
Mm.
Sijakataa, nakubaliana, maanake hayo ni mawazo yenu, haswa vijana wa siku hizi mmejitolea ya kwamba tunaangalia hivyo.
Mm.
Babako hakuangalia hivyo, alijua nikishikana na mamako tutaendelea mbele. Mimi nataka kuwaambia, maanake wengi huangalia spika.
Mm.
Spika hizi nyingine zimeongezwa saa hii, hakuna kitu ambacho 21 century hakifanyiki.
Mm.
Watu wamejiongeza maspika, watu wamejiongeza mastwita vizuri sana. Watu wametengenezwa midomo hii mpaka sivyo walivyozaliwa.
Mm.
Hizi ninio, wengine wanasema nilimuona Instagram amesimama mtoto hivi.
Mm.
Nyinyi hamuoni mnadanganywa? Mimi naweza tumia filter, ukiniangalia hivi nakaa 16 years.
Mm.
Mimi sina neno, hata nikiosha uso niko sawa tu, manake nilijikubali tangu nilivyo, nikajua ni mimi tu. Ndo nimewaambia hivi mnavyoangalia. Wengine wakasema ninamwangalia yule manake ana pesa na kazi. Akija akifutwa kazi utafanyaje?
Mm.
Akija akipata ajali hizi shepu ziharibike ama sura iharibike utasemaje? Tunapenda nini sasa? Tukisema tunapenda, tumependa nini? Moyo kama haujapenda, umependezwa na vitendo, hujapenda baba. Manake ni kama maua tu, kama vile Christmas tunawekewa mabaluni Merry Christmas, baadaye zinaondoka tu, tunarudi vile tulivyo.
Mm. Mm. Ni season kama season fulani.
Jikubali, nimekwambia kuanzia mwanzo, jikubali wewe ni nani.
Mm.
Wewe mwenyewe ni mweusi, wataka mwekundu mfanyie nini?
Mm.
Nani alikwambia?
Watoto, watoto.
Mungu
Mm.
alipokuwa analeta mweupe na mweusi alikuwa amefikiria nini?
Mm.
Kwanza saa hii weupe wengi sana, upia huo huo nao ni huo wa kujipaka na kujidunga masindano.
Wamejichubua.
Mtoto mdogo, lakini ukimwangalia damu inatembea hivi kwa kufanya nini?
Green, eh.
Eh?
Mm.
Sasa tukianza kuangalia vigezo haswa, ni sawa, uzuri unajiuza, angalau wanangu watoke vizuri, lakini mtoto atoke vizuri na ni mwendawazimu, mtoto atoke vizuri na hana adabu, mtoto atoke vizuri na hakusikizi.
Mm. Mm.
Unaangalia nini? Hata kwa watoto, wanangu wawe na tabia nzuri. Je, wewe una tabia nzuri eh?
Mm.
Mimi mwenyewe nataka niwe na shape. Mtoto unataka mwanamume mwenye handsome, sijui mrefu, sijui nini eh?
Tall, dark and handsome.
Nataka mwanamume mzuri mwenye anapeleka gari.
Mm.
Wewe una gari? Hata baiskeli huna. Mbona usijikubali eh?
Mm. Mm.
Riski ni zile ambazo mmeshikana baba. Sijakataa Twitter lazima mwanamke hana, hakuna mwanamke asiyekuwa na Twitter.
Mm.
Tungekuwa tutembeaje? Hakuna mwanamke asiyekuwa na spika, tungekuwa tukoje?
Mm. Mhm.
Lakini nimekukubali wewe jinsi ulivyo, ukawaje ukawaje.
Hizi Instagram, Twitter, Facebook zinadanganya babu. Muone kabisa live kama vile sasa mmesema leo tumekuja kwako bibi. Sasa mnaniona mimi. Unajua kabisa bibi ana pua ya hivi, unajua kabisa meno ya bibi yalipandana pandana hayajaelezana, unajua kabisa. Si ndivyo? Japo hayajapandana, alipangana Mwenyezi Mungu akanipa mwanya, hayajapandana.
Kweli. Yeah.
Lakini unanipendaje vile ulivyo? Kwa sababu umenipenda kwa 20, haujanipenda kwa 100. Kwa 100 sasa ni kule kwa kuoga pamoja, kule kukaa, kulalana, kunyoana, kufanya. Hapo sasa unajua wazi ndani na nje huyu nime.
Nimempata.
Lakini kwa sasa tunatongozana. Na ndio nikakwambia sasa hii mnaenda kutongoza. Usianze kusema naenda kuangalia shape, babu zimebandikwa. Usiende kusema rangi zimebandikwa babu. Certificate za uongo zinatolewa hapo. Ati nimesomea mimi ni air hostess.
River Road.
Na hamna kitu.
Kaa kama wewe. Kama unaenda nenda kama wewe, utapata huyo mwenzako. Ndio nikakwambia hayo mnayoyakimbilia mwisho ndio mnaenda mnapata feki. Ukija ukifanya hivi, oh, kumbe ilikuwa ni baluni hii.
Baluni.
Bado najuta mimi. Sasa najuta babu, mjukuu ni majuto.
Kuja baadaye.
Hayo huwa hayarudi, maisha yatakujutia. Unasikia? Sote sisi ni binadamu. Acheni niwaambie. Sote ni binadamu. Kwa hivyo tukisema tunang'ang'ania, hata dunia bado inatung'ang'ania. Chagua kilicho chema, kilicho chako. Nimekwambia usiombe mke mwema, omba mke ambaye utapewa udongo, utaunda, utakuwa vile unavyotaka. Ya kuwa tukisema tujenge tutajenga. Tukisema tununue hivi tutanunua. Tukisema twende hapa tutaenda. Maelewano ya watu wangapi? Wawili kuwa mtu mmoja, usiingie mtu wa tatu.
Wawili kwa mtu mmoja.
Lakini vigezo mnavyovitafuta mtaenda mpaka Dubai, lakini mwisho mtarudi, mtabaki ya kuwa nataka mke mwema.
Oh.
Bibi, sasa hivi tuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika katika mahusiano. Wewe umemchukua wacha mtoto wa kike ama pia bado pia wewe tu kama mtoto wa kiume mmeingia katika mahusiano, mmeelewana, mmefanya hiki hiki na kile. Sasa hivi tuna ndoa za jinsia moja ambazo zinafanyika sana. Ni mambo ambayo yanatokea. Alafu sasa hivi the Gen Z ambayo umetuambia tunaishi ndani, unapata mtu yupo katika relationship, ha? Alafu anakuambia mimi ni bi. Mimi ni bi. Yaani mimi naweza
Napenda wanaume na napenda bado pia.
nikacheza, napenda wanaume, nacheza mchezo pande zote mbili. Mara ya kwanza mtu hajakuonyesha, mpatana na mtu anakuonyesha. Tafanya vipi? Maanake anatokea.
Nimekwambia mwanzo kabisa usioe mwanamume mwenzako. Ama sikusema hivyo?
Ulisema.
Ulianza hivyo, ulianza hivyo.
Na kama ni mwanamke asioe mwanamke
Mwenzake.
Mwenzake.
Mungu anasema alimtoa Adamu bavu akamfanyia mke ambayo ni nani,
Hawa.
Eva, Hawa.
ni Eva, Hawa, si ndio? Na hata hiyo mbele ya Adamu haifanani na mbele ya Hawa. Kumaanisha shimo la Hawa ndo ule mchi wa Adamu uchimbe. Haya, niambie wewe, mchi na mchi uchimbana? Kinu na kinu hupondana?
Hata
Sasa kwa nini unataka kuoa mume mwenzako? Ama kwa nini unataka kuoa mwanamke ambaye bado tena atakupaga vidole? Manake sasa akiwa hana yule mke na imefika saa 8 za usiku babu, sasa na yeye amecharuka, si wewe utapagwa madole wewe?
Atacheza. Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Eh?
Unakuwa mboga, unakuwa mboga.
Si utapagwa madole? Usikubali hata kidogo.
Kweli.
Oa mwanamke Mwenyezi Mungu aliyesema utamuoa kama wewe ni mwanamume. Kama wewe ni mwanamke, oa mwanamume ambaye Mwenyezi Mungu alikupa.
Kweli.
Lakini mambo ya jinsia, mimi kama mimi sijaweza kukubaliana nayo.
Manake
Unajua lakini shida uko
Yanatoka
Mimi nina babu.
eh,
Leo hii nikachukue nini? Kwani mimi msago? Mimi si msago.
unajua shida ujia wapi bibi? Shida ni kuwa umpata nao msichana wewe kwa mfano. Unajua huyu ni msichana, ni dada.
Yuko fresh.
Sawa. Mambo ya kidada mnafanya
Ama samahani, ama hamuwafanyi vizuri.
Sasa ndo hatujui
Manake
Sasa ndo hatujui
sasa shida iko wapi? Sijui hataki
sasa unajua katika kufanya siwezi sema wafanyeni hivi kwa sababu kitanda mimi husema ni discovery one.
manake
kila mtu wewe mwenyewe na
Kweli kweli.
Unaweza anza na 1 ukamaliza na 10.
Lakini nyinyi kama vijana wa siku hizi, nyinyi kama ni mchungu sana, ni nduma, sijui chips hizi, mwana wa kiume we.
Mm.
Kweli.
Halafu kulikuwa na kisufuria hicho nakikumbuka, babu alikuwa akitengeneza njugu tu.
Mm.
Mm.
Wavulana wale wakitoka malishoni,
Mm.
Mm.
wakioga, wakimaliza, anakuja anakalia njugu na uji, wakingojea chakula.
Njugu. Mm.
Na kila mvulana anakula vizuri, ashibe, anywe maji atosheke. Ndio mkienda hata dakika 5, bado ukiondoka hapo baada ya nusu saa utarudi na
Mm. Uko
Tarudi.
nguvu zako.
vizuri ya.
Mm.
Lakini siku hizi nyinyi dakika 2, dakika 2 mwana wa kike kama mimi, unajua wanawake wamebeba hisia zao ziko mara mbili ya wanaume,
Mm. Ndo Mm.
Mm. Mm.
unajua hivyo.
Mm.
Mm.
Ndio maana huwa nasema usikubali kumaliza mwanamume kama mwanamke hajamaliza.
Mm.
Mm.
Hapo utakuwa umefanya kazi bure, kwa
Mm.
Mm.
sababu kama kuna kitu huwezi
Hajatosheka,
Mm.
kukichezea
hajatosheka.
Mm.
basi usikichezee.
Rudia tena bibi.
Kama kitu huwezi kukichezea
Mm.
Usikicheze.
usikichezee, maana kitakudhuru. Sasa ikiwa mnafanya mapenzi, maanake halafu mnadanganywa na wanawake ya kuwa nimempata msichana.
Mm.
Mm.
Msichana ukianza kumbandikiza yualia, basi unasema mimi na yeye.
Kumbe unapigwa kipindi.
Ah.
Msichana ananipenda.
Eh. Yamekutokea?
Msichana sijui hati mpaka
Kumbe mara ngapi?
Eh.
wamuuliza unaumia.
Ah, ah.
Urongo babu, ni hiyo kazi unaifanya haipendi, ndio maana
Mm.
Maskini.
wafanya hivyo, ushushe umalize.
Ah.
Utoka uwe, maliza uende.
Lakini mwanamume haswa hanzi tayari na kudunga.
Mm.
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 Mwanamume ni nyege,
Mm.
Intimacy.
mpaka unasikia kabisa umefika, utamuona mwanamke mwenyewe ajiachilie, babu nimefika nifanyie.
Mm.
Na nyege nkunyegezana.
Lakini na nyinyi mko mbio, mmekula vyakula havina maana, dakika 2 umeshusha, unakesha kushuta mpaka asubuhi saa ngapi?
Mm. Mm.
Utasaidika wapi?
Ukweli mchungu yani inauma lakini ni ukweli yani.
Eh. Tutafanya vipi?
Saidikeni wajukuu wangu, vile mlivyokuja, mmekuja wenyewe.
We
Maanake mlisema siku zote nyanya
Eh.
ukweli.
tunataka kukuona. Mimi nikawaambia njooni, mpaka leo ninawaita hapa kwangu.
Mm.
Kweli, kweli.
Ni kumaanisha hili jambo mnataka angalau mjifunze,
Mm.
Mm.
mjielimishe, liwaondokee. Kwa
Kweli.
Mm.
hivyo usione mwanamke anaweza kupanulia tu,
Mm.
Mm.
lakini kama hujamridhisha atatoka hapa na akafanywa pale.
Mm, mm, mm.
Sikudanganya. Mimi ni mwanamke, si ati kwamba nazini.
Mm.
Mm, mm.
Lakini vile ndivyo watu wamekuja kwangu kuniomba ushauri, wengi sana unawasikia nyanya, samahani, mimi sikutosheka, ilibidi ni mwende fulani.
Mm. Na ni nature, unajua nature
Unaona,
Mm.
huwezi.
mtu nyege ni kama mtu anayewashwa na mgongo.
Huwezi ficha feelings. Mm.
Mm.
Nikupe mfano, unasikia kabisa hapa katikati unawashwa, alafu unamwambia njoo nikune babu, njoo nikune.
Mm.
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 Sasa wewe badala uje unikune, wewe unanichukulia manyoya ya kuku unanifanyia
Unagusa gusa.
Unagusagusa.
hivi, nitasikiaje?
Ah, utaridhishwa.
Basi kwa hivyo, mbali na kujikubali wewe ni mwanamume, mbali na kung'ang'ana katika maisha riziki upate, mbali na mdomo mzuri kumridhisha mwanamke,
Utaridhishwa kabisa. Mm. Mm.
Mm.
hata kitanda hakikisha umemridhisha. Ukimfanya vizuri atakwenda kwa mtu mwingine amtongoze kwa, lakini akifikiria yule babu anavyonifanyia,
Mm.
Mm.
wacha nirudi tu pale.
Wow.
Ikiwa amezoea kurambwa, mrambe baba. Manake sio wote waliozoea kuramba.
Mm.
Hata wanaume nyinyi hamjazoea kuramba wengine.
Mm.
Mtu
Kweli, kweli, kweli.
Mm. Kweli.
amsukuma karibu na kinena yuatapika. Urongo kweli?
Kweli, kweli.
Mm, kweli.
Fanya kile ambacho unakijua, hiki ninaaminisho nacho. Ndo michezo hata shule ilikuwa.
Ukipewa perform.
Lakini michezo tulipewa shule, si ndio?
Mm. Kweli.
Lakini aliyecheza football si aliyecheza volleyball, na si aliyecheza netball,
Mm.
Mm.
na si aliyecheza tennis.
Kweli. Si aliyekimbia pia.
Kila mmoja na mchezo wake. Wewe mchezo wako ni upi?
Mm.
Basi ufanyie kazi. Sisi tuna rasilimali.
Mm.
Tuna speaker, Twitter, tuna amplifier.
Mm.
Mm.
Mnashika wapi mkiacha wapi?
Balance, balance sound, sound
Mm.
Sasa
Mm.
balance.
kama kwa meza kuna balance diet, hata kitanda msichana na balance diet, mnazitumia vipi?
Ayo.
We uridhike. Mimi kwa sababu nyinyi mkishusha mshamaliza.
Mm, nalala.
Wewe hujui kama mwanamke pia yeye ni lazima ashushe, alegeze mishipa ya kiuno na kinena.
Mm, mm.
Ni hamjui hivyo.
Yaani na feel kwanza mzigo mzito yani umetoka. Yani hayo maswali yalikuwa ni kama mzigo mabegani, na tumeongea na bibi dakika tu 20 na nasikia ni kama yani kila kitu kiko solved.
Mm. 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 Chache. Mm. Mimi unaona nimenyamaza.
Mm.
Inakaa
Imegonga, imeingia mahali ulikuwa ume
kuna kauongo fulani niliambia Njeri. Ningekuwa nisha leta, lakini nimegundua kuna venye.
lakini kuna venye ulicheza, kuna mahali ulichoma. So jirudie, rudi back, ona venye utafanya the right thing.
Mm. Ya leo imekuwa nzito by the way.
Sema pole pole.
Mm.
Anyway,
Anyway, kila siku tunasema kwamba hayawi hayawi
mwisho huwa.
Mwisho huwa
mwisho huwa, na bibi mwanzo wa mkoko walika maua.
kweli.
Ndo tumeanza hii safari. Kila siku tutakuwa tunakuja kwako kama wajukuu. Leo tumetaka kujua tunampata vipi mtoto wa kike.
Karibuni. Ni kweli.
Uwezo tunao wa kutongoza, sawa, lakini kuna vigezo fulani hivi na hivi, umenyoosha vingine mpaka vikatupeleka kwingine ambako hatukuwa,
Kweli kweli.
Kweli.
na ndo maisha hayo. Na kila siku tunasema kwamba tunashukuru kwa watu kama nyinyi katika jamii, watu ambao mna busara, watu ambao sisi mmetuona tu.
Karibuni tena.
Sio.
Kama kawaida, nyuma ya kamera amehusika super producer, super director na Misi Mswahili. Na kukumbusha tu kwa haraka upesi ni kwamba yes, our main sponsors kama Cars wameweza kuwa Chamviga Designs, wako located wapi kakangu?
Syokimau Repen Complex.
Amazing sana, Repen Plus, yeah. Room number, room number, room number, wape wape.
Room ni 304 304.
Ehe. Itafaa sana huu kujia suti huu.
Ah, mwanangu, si nimekwambia mimi ni from here naenda kutafuta mtoto.
Ndio hata ukubalike na watoto wakiwa. Unajua siku hizi pia muonekano amazing.
Image muhimu.
Pale Mombasani pia inawahusu sana kwa wale wana ambao wanaweza kutravel. Yes, if you're traveling and you're looking for a place to have your meals, a place to take a rest, fika pale Plaza Beach Bamburi Hotel. Wako na services amazing sana. Kwa wanangu ambao wanataka kuonekana fresh fresh, mpigwe fades amazing sana. Mnakuwa sorted bado. Mombasani tunaingia wapi? Habana.
Habana Spa pale ndani ya Nyali, right?
Yeah.
Nyali, yeah.
Wanafanya mambo ya kuwa amazing. Tuseme vipi? Tumekau
Tumeka murder. Adios muchachos maze, till next time. Of course, bila kusahau tutakuwa bado na bibi hapa sababu na feel haijatosha bado.
Bado.
Si ndio?
We need more wisdom
We need more.
Inshallah,
on the gap.
More.
inshallah.
Si ndio? Only on the Gap Show.
On the Gap. Na tuko ndani ya Mideyah 2024 tunakwenda kwa, of course, we are here, we are there, Mideyah.
We here, we are there, we there.
Amazing.